Hello, karibuni tena katika chaneli yangu ya Cooking with Tina, na leo tunakuja na video nyingine. Leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza chicken roast. Ni kuku mzima nitaweka kwenye oven pamoja na mboga mboga ambayo ni viazi. Kama mnavyoona hapa tuna viazi na karoti, kitunguu maji, unaweza kutumia chekundu, sio lazima kiwe cheupe. Hapa nina kuku mzima na viungo, chumvi na mafuta ya kula. Viungo ninavyotumia hapa, nimechanganya cayenne pepper, nimechanganya na hivi hapa ni mchanganyiko wa viungo tofauti tofauti, nitatumia kwa ajili ya viazi. Alafu nina hivi hapa ni viungo vya kuku. Kama huna hivi hapo, unaweza ukatumia viungo vya kawaida kama rosemary na kitunguu saumu, ukakatakata ukasaga vizuri, alafu ukachanganya na mafuta ukapaka kwa kuku wako ama bata. Kwa hiyo hapa mimi nimeshachanganya vyote na kamulia ndimu na ndimu mbili. Nitakwenda kupaka kwenye kuku. Kuku wako hakikisha ni mkavu, umemfutafuta vizuri kwa kutumia tishu ama taulo la jikoni, na utapaka viungo vizuri kuhakikisha amekolea. Haya, kufikia hapo kuku tayari ameshapakwa viungo. Hapa nakwenda kuweka viazi vyangu pia na vitia katika chombo ambacho nitatumia kuokea kama mnavyokiona. Karoti, vitunguu. Haya, nitatumia chombo hiki nilichotumia kuchanganya viungo vingine. Hapa nachanganya kwa ajili ya viazi peke yake. Viazi nitatumia viungo hivi hapa, ni vya viazi tayari, sitatia chochote. Viungo hivi vina chumvi, kwa hiyo sitaweka chumvi. Ila kama unatumia viungo vya kawaida kama rosemary, basi hakikisha unaweka chumvi katika viungo vyako. Okay, baada ya kuweka vegetable zangu hivyo, sasa nakwenda kuchukua kuku na kumweka juu hapa. Alafu tunakwenda kuweka kwenye oven moja kwa moja. Sasa hapa kuku tayari pamoja na vegetable zetu tumesha arrange kwenye chombo cha kuokea, na joto la oven yangu tayari limeshatimia, maana nimewasha muda mrefu kidogo. Nimeweka 250 centigrade. Hapa nitaoka kwa dakika 15 kwa moto wa juu, lakini baada ya dakika 15 nitapunguza, alafu nitaendelea kuoka kwa moto mdogo kama 180 centigrade kwa dakika zingine kama 20. Kwa hiyo kwa sasa hivi naendelea kuoka kwa moto wa juu kama dakika 15. Kwa hiyo na muda wangu hapa nakuwa nimeshapima dakika 15, nitakuja kuhamisha oven, kubadilisha joto, kufanya moto mdogo, alafu nitaendelea kuoka. Unaoka hivi hivi bila kufunika. Okay, na tumerudi tena, na kama mnavyoona kuku tayari nimeshatoa kwenye oven, na naona kabisa kuku amekuwa brown. Unatakiwa uoke kuku wako mpaka atakapopata rangi nzuri ya brown. Na kama nilivyokuambia ni kwamba unaweza ukatumia, nataka ni Nifafanue kidogo hapo kwenye viungo nilivyotumia kupaka kuku wakati nataka kuweka kwenye oven. Nimesema kwamba unaweza ukachukua rosemary mbichi ukakatakata ama ukasaga kwenye blender pamoja na tangawizi na garlic, kitunguu saumu, ukachanganya ukapaka kwenye kuku vizuri, ukichanganya na mafuta na limao. Lakini hapa nilichotumia mimi ni viungo kama hivi, ambavyo viungo hivi vina mchanganyiko wa garlic na herbs, viungo vingine kama hizo rosemary na vingine, lakini unaweza ukatumia hiyo na bado kuku wako akawa mzuri. Tena ni nzuri sana viungo vinapokuwa ni fresh. Kwa unaweza ukanunua sokoni kabisa rosemary ukaandaa na garlic ya kawaida pamoja na tangawizi. Na kama mnavyoona ndio kuku iko tayari kwenda mezani. Nimeshakata vipande vipande na viazi tayari, hizo mboga mboga, makini viazi pamoja na vitunguu maji na karoti. Na hii hapa ni stock, ni hiyo iliyotoka kwenye kuku wakati unapika. Hii hapo unaweza ukaitumia kutengenezea gravy, yani sauce ambayo utatumia labda kwa ajili ya wali ama kwa ajili ya chicken yenyewe. Unaweza ukatengeneza ama ukatumia hivyo hivyo, na hakuna kitu chochote cha kutupa, kila kitu kinatumika hapo. Na kufikia hapo tumefika mwisho wa video yetu kwa siku ya leo. Nipende kuwakumbusha na kuwashukuru wote walio subscribe na wale ambao hawaja subscribe waendelee kusubscribe na kutana notification ili waweze kuendelea kupata video zingine nyingi zinakuja. Na asanteni sana kwa kuendelea kutazama video yangu. Natakia kila la heri, mkumbuke kunawa mikono, keep social distance na stay safe. Bye.